Yesu asifiwe, mpenzi unayetutazama kote ulimwenguni. Hii ni Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, makao makuu hapa Mariakani, mkabala na kituo cha polisi, barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi. Wote wawe na umoja. Siku hii ya kipekee ya Jumatano tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2025, tumetunukiwa siku hii kuwa na mgeni wa kipekee ambaye kwa siku hii ana ujumbe muhimu sana ambalo alilotendewa na huyu Mungu wa mama mwanzilishi. Ndiposa na kukaribisha ewe mtazamaji na msikilizaji kwamba ukaweze kujiunga nasi tukaweze kujua ni lipi ambalo Mungu wa mama mwanzilishi ametenda siku hii ya leo. Karibu mgeni wa.
Asante.
Kwa majina unafahamika nani?
Kwa majina naitwa Charity Karisa kutoka kanisa la Miracle Revival Fellowship pale Kilifi.
Ndio.
Mimi nimesumbuka kwa muda mrefu na ugonjwa wa hedhi kwa miaka 34.
Ndio.
Wakati ikianza ilikuwa ni mwaka wa 1990.
Ndio.
Nikiwa darasa la 7. Nakumbuka vizuri ilikuwa ni masaa ya mchana, nikiwa natoka kwa chakula cha mchana, natoka nyumbani. Nikifika darasani, kukawa kuna somo la religion.
Ndio.
Baada ya yule mwalimu kukaa pale, kile kipindi hakikuisha. Nikasikia nikaona kwamba nimepatwa na haja ndogo. Mimi mwenyewe niliinuka na kutazama hivi, kulikuwa kuna ziwa la damu. Yule mwalimu kumbe naye alikuwa ameona, maana damu zilikuwa zimetembea mpaka zinakaribia kumfikia. Alipoangalia hakusimamisha somo lake, lakini aliniashiria tu nitulie. Baada ya kutulia, alichukua lile darasa lilikuwa na watoto 68, akawatoa wote nje. Baada ya kuwatoa nje, aliita wasichana wawili, wakaja wakakaa pamoja na mimi, alafu akaanza kunihoji, hii shida ni ya leo ama ni lini? Ama ni nini hiki? Nikamwambia hata mimi mwenyewe sijui, maana ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza na imekuwa hivyo. Sasa yule mwalimu akanishikanisha na msichana ambaye yuko karibu na shule, akanipeleka kwao, nikaenda nikasaidiwa, nikatoa zile uniform, nikapewa nguo zake, nikarudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani kumweleza mama, yeye pia alishangaa hii ni shida gani. Lakini pamoja na hayo, yeye akawa ako na maswali ananiuliza, kwani wewe umedungwa na ni kijiti ama ni mchezo gani umecheza mpaka ikatoka hii damu nyingi? Lakini mimi nikamwambia nimeenda tu shule baada ya kuwa nimetoka hapa kwa chakula cha mchana na nimefika nikaona damu ni nyingi hivyo. Akasema sasa kwa sababu ni mara ya kwanza, washa ulale, asubuhi utaona imetulia. Kufikia masaa ya jioni, mimi nikawa nimebaki kwa nyumba. Akatembea dadangu pale, alikuwa ni mhubiri wa hii kanisa, anaitwa Gertrude Bahati na Pastor Beatrice Kachimbizi. Kuja kuniona kwa nyumba, wakaniuliza kwa nini umelala saa hii? Nikawaambia hizo hali, na nilikuwa nimejaribu kujistiri mimi mwenyewe pale bila kupata usaidizi, lakini hao wakaniambia hili ni jambo la kawaida. Nikapewa kipande cha leso nikajistiri, lakini sikuweza kutoka, maana nikiwa najienua ndo damu zinazidi kumwagika. Sasa nikakaa pale, wao walilala pale, asubuhi wakarudi Mariakani. Asubuhi mamangu mzazi aliponitazama akasema hiyo ni shida, ikabidi amuelezee babangu.
Ndio.
Kumuelezea babangu, sasa wakaita kakangu mkubwa pale, alikuwa anafanya kazi hospitali, sasa hii amekuwa ni marehemu. Akaelezea zile hali, yeye akanichukua akanipeleka hospitali. Kufika kule aliniweka kwa daktari.
Ndio.
Baada ya kueleza daktari ile shida, daktari aliniuliza uko na umri gani? Nikamwambia niko na miaka 15. Akanambia na wewe ni msichana tu? Nikamwambia ni msichana, hata niko shule. Akanambia kule shule hili tatizo hili huwa linamalizwa na wakati mmoja, na wewe unaweza ukalimaliza hii shida yako maana uko shuleni. Nikamuuliza daktari nitalimaliza vipi? Akanambia tafuta boyfriend mmoja tu umfanye rafiki naye shida yako itaisha. Sasa nikatoka pale nimefadhaika, Maana sikuwa ile shida yangu haijapata jibu. Ile ambayo ananielezea nayo naona ni shida nyingine. Lakini niliporudi pale nyumbani,
Samahani kidogo. Huyu ni daktari ambaye anakuelezea utende kinyume.
ndiyo kinyume, ndiyo
Na kipindi hiki uko kanisani ama bado wewe?
niko kanisani.
Ndiyo, tuendelee. Ehe.
Sasa niliporudi nyumbani kumwelezea mamangu, akasema sasa huyo alikuwa ni daktari, wacha nikupeleke kwa mhubiri. Nakumbuka alinipeleka kwa mhubiri, na yeye sasa amekuwa ni marehemu, anaitwa Pastor America Juma. Pastor nilienda nikamwelezea, alinishuhudia tu shuhuda mbalimbali ambazo zinaweza kufanya mtu apate na hiyo shida. Alafu baadaye akaniombea. Baada ya kuniombea huyu pastor, ikawa ule hali ikapungua kidogo. Ilipungua kidogo kiasi ya kwamba niliweza kutoka mpaka nje. Maanake mimi nilikuwa ni wa ndani ya nyumba. Sasa niko pale nyumbani siwezi kujihudumia hata mimi mwenyewe, maana damu ni nyingi. Nikitoka labda niwe naenda kujisaidia haja kubwa na nitoke pale, nirudi pale kwa nyumba. Sasa nikawa napata shida hivyo, kwa hivyo masomo yakanishinda, nikawa siwezi kwenda shule. Niko pale nyumbani, nikakaa pale mpaka mwaka ukaisha. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 7 mpaka tukamaliza huo mwaka. Sikurudi tena shule, maana damu ni nyingi, siwezi. Sasa hizo damu zilikaa hivyo mpaka nikafika hiyo January 1991 ikapungua, nikarudi zangu shule sasa kuanza tena masomo. Nikasoma, lakini mara kwa mara ikija inakuja hivyo ile hali ya kuwa siwezi kujisaidia.
Ilikuwa inakuja kwa mara moja kwa mwezi ama ni kuendelea kila uchao?
Baada ya huyu mhubiri kuniombea ndo ikapungua sasa, ikawa ni ile ya mwezi inakuja alafu inaenda.
Ndiyo.
Lakini kule nyuma ilienda hiyo miezi yote kuanzia mwezi wa 7 mpaka Disemba non-stop, usiku na mchana. Sasa Januari ilipoenda ikawa ni kurudi tena shule hiyo 1991. Sasa ikawa ni ile ya kwamba inakuja japo inakaa huo mwezi, lakini itakufikia mahali inakoma, nami naendelea na masomo. Nikawa nimeishiwa nguvu, watu wakiniangalia wanasema ninatoa mimba. Naishiwa nguvu, hata kutembea siwezi. Mamangu nakumbuka alikuwa ananipeleka mpaka karibu na shule, maana ana hofu yake ni kwamba nitaanguka njiani, na mimi mwenyewe nashikwa na kisunzi mpaka naweza enda nikushtukie nimeshika tu nyasi nijizuilie, maana napepesuka, siwezi. Hali hii imeniandama mpaka ilipofika 2006 nilikuja nikajipata nimeanguka. Ilikuwa tarehe 24 Disemba asubuhi, watu wanajiandaa kuja kwa mkutano, mimi nikaanguka na nikazimia. Ilikuwa ni saa 2 asubuhi. Neno nililolisikia kutoka kwa dadangu ni sharti ameaga. Alafu akaanza kulia, nikamsikia kwa sekunde za kuhesabu, sikumsikia tena. Nilikaa hapo, ilikuwa saa 2 asubuhi, nikiamka ilikuwa ni saa 6 usiku, nikiwa niko hospitali nimedungwa maji. Ndo fahamu zinanikujia. Nikauliza hapa mahali nimekujaje na ni wapi? Nikaambiwa ni hospitali. Ni zahanati tu karibu na kwetu. Nikabebwa tena nikapelekwa huo usiku, nikapelekwa hospitali ya kaunti Kilifi. Nikaja nikalazwa. Katika kule kukaguliwa pale, madaktari walikuwa wanashindana.
Naam.
Mmoja anasema huyu ni tumsafishe maana ni mimba hii imenatoka. Mwingine anasema huu ni ugonjwa kulingana na ile historia nimepata, kwa hivyo tuajaribu tuone tutamsaidia vipi. Siku ya pili yake sasa kakangu akaja, nikaitwa na daktari. Huyo kakangu aliniambia huyo daktari yuko na ushauri, kwa hivyo twende tukamsikize. Sasa sikuwa naweza kutembea, nakumbuka nilibebwa kwa wheelchair, huyo kakangu akinisukuma mpaka hapo. Akaniambia daktari amesema tuende nikafanyiwe scan, tulete majibu, alafu kutoka hayo majibu atatafuta namna ya usaidizi zaidi. Sasa kakangu akanisaidia, nikaenda nikafanyiwa scan. Majibu yalipotoka wakasema kwamba ni kizazi changu kilikuwa kimelegea, kwa njia nyingine kwamba kiko loose. Sasa hakuna tiba ambayo nilikuwa naweza kupata isipokuwa nifanyiwe operation watoe kizazi. Nashukuru Mungu kwa sababu kakangu si sako kwa mwongofu, lakini alipewa maneno ya kumshawishi yule daktari mpaka Akakubali. Akasema huyu ni mtu ambaye yuko na umri wa chini na sahihi yuko mikononi mwangu kama kakake, lakini kuna siku atatamani kuolewa, alafu sahihi kizazi muwe mmetoa.
Ndio.
Si ataisha akinilaumu mimi kwamba kakangu alifanya uamuzi wa haraka, labda pengine angenipatia nafasi sahihi ningekuwa na hesabu vitoto viwili ama hata kama ni kamoja. Sasa mimi hapo sitaki kubeba huo mzigo.
Amina.
Naomba mutibu hili ambalo limetuleta, hayo mengine yatakuwa ya siku nyingine, wakati yeye mwenyewe atakuja kujiamlia. Sasa kufikia hapo nikarudi, daktari akaniandikia kwamba nirudi mwezi wa pili wake. Mwezi wa pili niliporudi pale akanambia naendelea vizuri, ninaweza kuendelea vizuri, lakini kila mwezi nitakuwa nikimuona. Nilienda huo mwezi wa pili, nikaenda tena mwezi wa tatu, sikurudi tena. Lakini hii hali haikuniacha. Kila mhubiri ajaye namuona na nashirikisha, lakini sipati matokeo. Ikija bado ni ile hali ngumu. Mpaka ilipofika 2008 nikaamua kuolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya kuwa nimeolewa, hii shida bado ikawa inaniandama. Lakini Mungu ni mkubwa. Nikaendea mhubiri akanisaidia. Aliponisaidia mimi nilienda nikabeba ujauzito. Watu wakaanza kushangaa, hata ndugu zangu, huyu amebeba ujauzito na zile hali zake ambazo yuko nazo, itakuwaje? Na hata daktari alikuwa amemwambia kwamba asizae, lakini hayo alikuwa ni ya wanadamu, Mungu naye alikuwa na sababu zake.
Amina.
Nashukuru mtoto yule nilimzaa mpaka sasa hivi yuko form 2, anaenda form 3 mwaka ujao. Tena hakubaki huyo tayari, mpaka ako na wenzake watatu, wawili tena.
Amina.
Watatu, wanne alipita, lakini hao watatu wako hai. Mmoja yuko darasa la 8 anaenda la 9 mwaka ujao, mwingine naye yuko la 7 anaenda la 8 mwaka ujao. Kwa hivyo nashukuru Mungu.
Kidogo tu, kidogo tu. Kwa ajili ya mtazamaji ni kwamba daktari wa kwanza alisema ufanye zinaa ndio upone.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Daktari wa pili akaja baada ya vipimo akasema utolewe kizazi ndiposa upone.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini haya yote ni kwamba ndugu yako alisimama imara, akasema hili lisitendeke la kutolewa kizazi, kwamba sisi tutibu hili, alafu huko mbele yaweza kuwa kwamba dadangu siku moja anaweza taka watoto, Mungu anaweza tumia tamawe, na mimi nina uhakika kwamba Mungu alimtumia hiyo siku.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mtoto huyo wa kwanza ulimpata lini?
2009 mwezi wa 3.
2009 mwezi wa 3.
Ndiyo.
Hadi saa hizi una watoto wanne, mmoja alitangulia mbele za haki.
Mmoja alipita. Ndiyo.
Na je, katika kipindi hiki chote kwa kule kwamba unatumainia Mungu, je, ulikuwa na ushawishi upi kwamba je, uende kwa waganga wa kienyeji ama uende wapi?
Ndiyo.
Maana kuna kipindi tangia mwaka wa 90 hadi 2008 ulipoolewa.
Ndiyo.
Je, kulikuwa na ushawishi fulani ama kulikuwa na fitina fulani uliletewa na marafiki?
Nililetewa, niliambiwa kwamba kuna watu wa Makini Herbs Clinic wao wanatibu.
Ndio.
Hata nikashawishika nikaenda kuwaona. Nilipowaona waliniambia kuna dawa watanipatia nitumie hizo dawa. Lakini zile dawa nilipata ni uchungu, sikuwezana nazo. Hata nikaziacha siku hiyo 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 walionipatia ndo siku ya kwanza kuzitumia na ndo siku nilikoziachana nazo kwa sababu ya uchungu, na sikuzirudia tena. Ndio.
Na katika hiki kipindi ambacho ndio umeenda umeshawishika huku, umeenda Makini, umeenda wapi, umeenda wapi, kuna yule mhubiri ambaye ulikuwa unamshauri sana kwa karibu na wewe?
Ndio. Wahubiri ni wengi tu.
Ndio.
Hata kufikia 2013 Pastor Alfred Musia alikuwa pale kwetu Kilifi. Akanambia, dadangu, wewe hii shida ni ya kitambo. Mimi nakuomba kitu kimoja tu. Hakuna kitu ambacho hakiishi kwa maombi. Sasa nakuomba uchukue hii saumu yetu ya kama kanisa ni siku ya Alhamisi. Lakini mimi nakuomba tuongeze siku moja ndani ya hiyo wiki na tuchague Jumanne. Nitaomba na wewe uwe unaomba. Mungu atakukumbuka na hii shida itaondoka. Huyo pastor alisimama na mimi wakati kama anaomba ananiambia, Charity, Mimi leo niko maombeni kwa ajili yako. Nasema asante pastor. Nami pia niko katika hayo maombi. Japo ilikuwa wakati mwingine kwa sababu ya udhaifu, nashindwa na nampigia pastor, namwambia pastor saa hii nimeshindwa. Anasema jipe moyo. Imefika saa 6 hii, tafuta hata kama ni maji unywe na Mungu atakutia nguvu. Natafuta maji ninakunywa, nakaa, baadaye napata nguvu. Japo mimi ikifika ile hiyo saa 6, baada ya hiyo saa 6 nimekunywa maji, siendelei. Nafu nampigia simu namwambia pastor, mimi sikuweza kuendelea. Ananiambia hiyo ni siku, si asubuhi mpaka mchana, hiyo ni siku. Mungu amesikia maombi. Mimi nashukuru huyo mhubiri alikaa na mimi katika hayo maombi kila Jumanne na Alhamisi, yuko katika maombi. Ananiombea na kabla hajaomba mpaka anipigie simu. Mimi leo niko maombeni na kuombea. Huyo pastor alisimama na mimi mpaka mwaka juzi hali zikawa zimekuwa ngumu. Manake nilikuwa napata vita kila wakati shuleni, sina amani. Akaniambia kwa nini wewe huna amani? Akaniambia naomba nije nikuone. Akakuja akaniona, nikamwelezea, akasema sasa shule huwa zina changamoto, lakini taandika barua ya maombi, Mungu ataondoa hivyo vikwazo vyote na utakuwa na amani. Nasema asante pastor. Anaenda. Sasa ilipofika mwaka jana mwezi wa 4, mimi sikuwa hapa kwa mkutano. Nilianguka ghafla, ilikuwa masaa ya mchana nikiwa shuleni, ilikuwa siku ya Jumatano kama leo, nikaanguka. Japo pale nilipokuwa sikuwa na mtu ambaye alikuwa ameniona, manake nilikuwa karibu na bweni la wanafunzi. Nikakaa hapo tu nikatulia. Baadaye niliposimama nikasikia kitu ni kama kuna kitu kimefunguka katika sehemu za siri kwa mfunguko mkubwa. Alafu baadaye nikaona damu zimemwagika mpaka zimefika huku chini ya miguu. Sasa kwa hali ile nikashtuka. Nikashika simu, nikapigia simu mwalimu mkuu, nikamwambia mimi niko huku bweni lakini nimepatikana na hali ngumu, naomba niende nyumbani, mengine nitakueleza baadaye. Nikatoka tu hapo kwa gate, nikachukua pikipiki nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani ndo damu zilimwagika. Zikamwagia mpaka ulipofika usiku saa 3, nikawa niko kwa kitanda nainuka nikajisaidie, nikaanguka na nikapoteza fahamu. Nilikaa hapo mpaka nilipopata fahamu ilikuwa ni saa 5 usiku. Nikawa nimeongea na dadangu ambaye ni dada wa Pastor Duncan Nzombo. Baada ya kumuelezea nikamwambia mimi niko na shida. Akaniambia shida gani? Nikamwambia saa hii ni saa 5. Sasa niko kwa floor ndo saa hii fahamu zinanijia. Na nilikuwa nimekaa na simu. Sasa ile wakati nikianguka piga ile simu ikaanguka. Nilifanya kuifuata hivi kutambaa kama mtoto nikaishika. Ndio nikatafuta simu nikampigia. Nilipompigia akaniambia mimi niko mbali manake niko kwa harusi, lakini wewe ngoja nipigie simu mhubiri akusaidie. Sasa sijui kama alipigia mhubiri nani, lakini baada ya nusu saa nilisikia mlango pale kwangu unagongwa. Sasa nilipoinuka damu zinachururika, hata sijui nitainukaje mpaka nifuate yule ambaye anagonga. Nikamwambia jitambulishe, wewe ni nani? Akanambia naitwa Sara. Sasa ni mtoto wa dadangu ambaye anafanya kazi hospitali. Akanambia mimi nimepigiwa simu na mamangu, akanambia nije nikuchukue nikupeleke hospitali. Kabla haja nikashangaa, manake mimi niliongea na mtu mmoja, yeye amepataje zile habari? Lakini sikutatizika, nikasema simu zimefanya kazi. Sasa nilipojikokota paka kumfungulia mlango, alipoingia ndani tukakaa sitting room, ndo nimueleze kama shida ni nini. Wengine kutoka nyumbani wakaingia, nikiangalia nikaona ni kakangu na mamake huyo mwenye alikuwa ametangulia. Wakanibeba wakanipeleka pale hospitali. Nikalazwa. Nikifika pale walinipima damu, wakasema iko 2.5 ndani ya mwili, na wakasema ni hatari sana, nitafutiwe damu niwekwe. Wale watu wote waliotafutwa kunipatia damu wote, hakuna hata mmoja ambaye alifaulu. Akapigiwa simu Pastor Kaingu, Pastor Kaingu akanipatia mhubiri, mhubiri akaniombea nikiwa pale. Nashukuru Mungu hayo maombi yalifanya kazi hapo. Maanake kufikia jioni walikuwa wamesema niwekwe panti 5, lakini kufikia jioni niliwekwa panti 1. Nikakaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikatolewa. Nilipotolewa wakawa wameniambia nirudi hapo baada ya wiki 2. Kwa sababu waliona kwamba kuna uvimbe kwenye kizazi, kwamba nikafanyiwa upasuaji. Nilivyotoka pale, lakini wakaniambia enda ukapate lishe bora, baada ya wiki 2 urudi. Nilipofika pale waliniambia damu imefika HB ya 13, ambayo sasa siwezi tena kuwa na shida na niendelee tu kula vizuri. Hasa nikashangaa. Vyakula nimekula muda mrefu na damu haijaongezeka. Lakini hapa nimekaa nikasema kuna Mungu. Ndipo yule dadangu akaniambia ngoja nimjulishe mtumishi wa Mungu umetoka, lakini ukitoka hapa uende ukamuone.
Ndio.
Nikaja hapa baada ya mkutano wa Pasaka mwaka jana, nikaja nikamuona mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu nilipomuona, nilipomsalimia, neno la kwanza aliponiuliza aliniambia kwamba wewe unauliwa na uchungu. Nikashindwa, uchungu tena, amejuaje huyu? Sasa nikasema lakini ni mtu wa Mungu. Akaniambia, nikamwambia ni hivyo, maana mimi nilikuwa na uchungu sana wa ndugu wa kwangu. Ndugu wa kwangu ni mtu ambaye anafanya kazi, ni mwalimu kama mimi, lakini majukumu ya pale nyumbani yalikuwa hana wepesi ya kuyafanya. Ni mimi ning'ang'ane palipo kusomesha watoto, paliko kuwalisha, kuwavalisha. Kila wakati nikimuitisha pesa ananiambia mimi sina pesa. Lakini cha kushangaza, apigiwe na mtu hata kama hawana uhusiano, amwambie mimi na matatizo. Kama hana za mfukoni, yuko radhi achukue advance, lakini hakikishe shida ameitatua. Swali ambalo nilikuwa nikimuuliza, namuuliza sasa, shida ya nje kama unaweza kuishughulikia kama hivi, lakini ya nyumbani unasema huna pesa. Jibu ambalo alikuwa akinipatia, ananipatia jibu la kwamba wewe uko kazi, mwenye amenipigia simu hayuko kazi, atasaidika kivipi? Na hata kama ni madukani, wewe ukienda ukisema unataka kukopa kwa sababu ni mwenye kazi, wanakuitikia tu. Hata walimu huko shuleni ukiwaambia utawapea mwisho wa mwezi, si wanasikia kwa sababu uko kazi. Yule ambaye hayuko kazi atafanya nini? Sasa nikawa nasikia uchungu, nikagoma hata kumwambia chochote, nikawa simjulishi tena jambo lolote. Ni mimi ning'ang'ane, nikishindikana basi. Lakini hakuna siku nilimuambia tena kwamba nyumbani kuna tatizo hili na hili, mpaka yeye mwenyewe akawa anashangaa miaka na miaka. Nilipomweleza hivyo, mtumishi aliniambia sasa hapo ndo unaokota ugonjwa wako. Mimi hii Pasaka ulikuwa hapa kwa mkutano? Nikamwambia sikuwa, nilikuwa hospitali. Nilifundisha hilo neno la kwamba ujue mtu wako wa karibu unayeishi naye wa nyumbani mwako. Sasa wewe unaonekana hujamjua, umekaa na yeye kwa muda gani? Nikamwambia miaka 14. Miaka 14? Huo ni muda mrefu sana wa kuwa unaweza kujua huyu mtu yuko vipi na yuko vipi. Lakini wewe mbona hujamjua? Kuna neno hapa. Huu uchungu umenielezea, lakini utanielezea zaidi kule ulikotoka. Mungu akanipa kukumbuka. Nikakumbuka mamangu mzazi kule nyumbani. Mimi nilikuwa nimechukia mama kwa kuwa alinisingizia siku moja kwamba nimezini na baba. Kuanzia hiyo siku hiyo ndo nilitoka kabisa, mama alitoka kwa roho yangu kabisa. Kwa nje yeye ni mamangu mzazi, lakini kule ndani alikuwa si mamangu. Nimekaa na yeye kwa shida na vita. Hata kunafikia wakati nikiwa niko masomoni, nimwambie nina haja na kitu fulani kinatakikana shule, labda baba awe yuko atanisaidia, lakini si mamangu, hata shughulika. Basi nimeishi hivyo. Mtumishi akasema sasa mzazi wako huyo ni Mungu na ni Mungu wako wa pili. Manake kuna Mungu kule juu mbinguni na Mungu wako wa duniani ni wa kwanza ni huyo mzazi wako, wa pili ni mhubiri. Sasa wewe kama huyu Mungu wako wa pili una vita naye, ni mema yapi utayapata dunia hii? Kule ndani nikasikia ni kweli. Sasa kwa kuwa nilikuwa nimesikia ni kweli, nilisikia kule ndani nikambe kuna maji baridi ambayo nimenyunyiziwa, nikaanza kusikia amani. Basi mtumishi wa Mungu akanifundisha, akanifundisha mpaka akanishuhudia habari za Abigail na Laban kwenye Biblia, kitabu cha Wafalme wa Pili. Akanambia huyu Laban huyu alikuwa hana akili kama Huyu Abigail anavyosema. Lakini kwa kuwa alikuwa amemwelewa, akamwokoa na adui ambaye alikuwa ni Daudi, hakuuawa. Ndiposa sasa tunashuhudia leo habari zake. Sasa yeye alielewa Laban mapungufu yake, akaweza kumwokoa. Wewe kwa nini huyu wako humuelewi mpaka unateseka tena unateseka? Ni wewe mimi sijamjua ndugu, lakini nadhani ni mtu na afya zake. Nikamwambia ndio hivyo kabisa, hata ukimwona hivi huwezi kuamini kwamba nyumbani mimi niko na shida. Yeye ni mtu na afya zake, lakini mimi ndo nadhoofika siku baada ya nyingine. Mtumishi wa Mungu kabla hajaniombea aliniambia, mimi nakusihi uache vita. Yeye awe ako na pesa awe hana, yeye ndugu wa kwako, si ni babake watoto? Ndiyo. Sasa wewe usiwe na vita naye, kuwa ishi naye tu kwa amani. Palipo na mapungufu, wewe kuwa naye na amani tu, na Mungu atafungua hizi milango. Mimi nikamwambia mtumishi, nimeshindwa, wahubiri wamenisaidia, lakini nimeshindwa. Nimekuja tu unisaidie. Nitaenda kuishi naye vipi huyu mtu ambaye mimi hawezi kunihudumia pamoja na watoto? Si wakati wa ugonjwa, si wakati wa raha, hawezi kunihudumia. Mtoto akiwa mgonjwa ukimwambia, anaambia mimi si Mungu nije nimponye. Anaweza akae huko mpaka akirudi mtoto amepona. Sasa huyu mtu mimi nitaishi naye vipi? Hajui mtoto kula, hajui mtoto kuvaa, hajui mtoto kusoma. Hata kule kumsamehe, hata tule amani, hata tukae tucheke. Vitakuwa vimeanzaje kwanza? Mtumishi akanambia, na hiyo ndo njia ya kuwa umuone Mungu. Maana Mungu hakai kwa machafuko. Kwa sababu mimi naamini wale wahubiri ambao walikuombea, Mungu alisikia tangu siku hiyo. Lakini kwa sababu huponi ni hili. Na ukiwa unataka kufa basi enda, lakini kama utaenda kusimama na hili utamuona Mungu. Nikamwambia sasa mimi siwezi, na kuomba unishauri nitaweza vipi, kisha uniombee, maana mimi siwezi leo hata kesho. Mtumishi akanambia umekubali? Nikamwambia nimekubali. Nilisimama pale, akanambia ninyoshe, nishike mikono pamoja, naye akaomba. Nashukuru Mungu kwa sababu niliporudi nyumbani siku hiyo mwanzo nililala hapa kwa Pastor Duncan. Usiku wake ilipofika saa 6, shetani alinitembelea. Damu zilimwagika kama mchezo.
Hiyo siku uliombewa.
Hiyo siku baada ya maombi. Huyo dadangu akapigia Pastor Franco, maana ni jirani yake. Pastor Franco alipokuja pale, alikuja akanishuhudia mateso ambayo alikuwa amepitia. Kule ndani nikasikia, si hata mtumishi jana aliomba, hii shida pia mimi itaisha. Nikatoka siku hiyo hiyo nikarudi kwangu. Nilipofika pale nilikaa siku ya kwanza, siku ya pili damu zikaenda. Kutoka siku hiyo mpaka leo, si kwamba sizioni damu, lakini si za kuhangaisha. Mimi kule shule mimi ni games teacher na huwa nakimbia na watoto, hata kama niko nazo nitakimbia, nicheze nao mpira. Sipati yale matatizo kama pale zamani ambapo nikitembea nimetoka kwa choo hapa nilipoketi, kama pale alipo yule ndugu Charles. Nikifika pale nimeenda kubadilisha nikageuza, nikifika pale damu ziko kwa miguu. Sasa hii nashukuru Mungu nimepona na mimi ni mzima.
Rudia tena, ilikuwa lini?
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 4
Mpaka leo.
Mpaka leo. Mimi ni mzima.
Ugonjwa ambao umekaa tangia mwaka wa 1990 hadi leo.
90 Hadi leo.
Kwa ajili ya mtazamaji tu, kuanzia 2008 umekaaje na huyu ndugu na ili hali kuna hali ambayo inatatiza?
Ndio. Nilikuwa na mateso. Huyu ndugu, mimi nilikuwa silali kwa kitanda, nalala chini kwa sababu ya zile damu ambavyo zilikuwa zimemwagika. Sasa naogopa kuosha mattress, maana mimi mwenyewe pale chini napo nitakaa, nitalala, mtu atafikiria labda nimelala, lakini ni sitaki kuibwa na usingizi, kwa sababu nikiibwa na usingizi kidogo tu damu zitaenda karibu mita 1. Sasa nikawa niko nalala tu kiwasiwasi, wasiwasi, labda pengine damu zitamwagika. Sasa niko pale chini mpaka siku ile nitarudi kwa kitanda, zile siku zitakuwa zimekoma. Sasa siku moja nilikaa na yeye, nilikaa hapo chini, usingizi ukanichukua, maana nilikuwa nimemaliza wiki nzima silali. Sasa nikaibwa na usingizi nikalala.
Nimejiekelea tu kwa kagunia hapo na leso moja nimelala. Sasa kwa sababu nilikuwa niko nimelala tu kwa corridor, yeye alitoka kwa room. Akaona hizo damu mwenyewe nimelala kama hapa zimetembea kama kale pale kwa ile mashine pale. Akaniamsha. Aliponiamsha nikaamka. Na nilipoamka nilishtuka. Wa! Roho ilinipasuka nikasema ah! Sasa yeye akasema wewe hata tulia tu. Maana nilimpata yuko na mopa na beseni yake na maji pale anataka kusafisha. Nikamwambia hata wacha. Ngoja mimi mwenyewe hata kaniambia usisafishe, nitasafisha tu, wewe hata lala huku kando kama bado huwezi, lakini mimi nitasafisha. Akasafisha. Mimi niliingia kwa bafu nikaenda nikaoga. Kurudi. Hata nilifanya kumuita nikamwambia niletee leso. Akaniletea hiyo leso nikaja. Wakati nikirudi kwa kitanda ni ziwe zimekauka. Zikiwa ziko siwezi rudi kwa kitanda. Mimi niko pale chini. Ndale pale chini mpaka zitakapoisha. Kazini siwezi enda, niko hapo nyumbani mpaka zitakapoisha ndo niende.
Kwa kipindi hiki katika ndoa yako, uko na ndugu anakuelewa uko na udhaifu.
Ndio.
Je, kulikuwa na kejeli, fedhuli au katika upendo kwamba nyinyi ni mwili mmoja, ilikuwa ni hali kama ni utulivu na amani?
Hakukuwa na utulivu, maana yeye hii hali alikuwa ananiambia mara kwa mara, ananiambia huu ni ugonjwa gani? Na hata ashawahi nipeleka kwa hospitali yeye mwenyewe pia. Wakati wakasema ni wakati huo waliambia kwamba kizazi kina matatizo. Sasa tukarudi pale, ilikuwa nifanyiwe upasuaji. Mimi sikurudi kufanyiwa huo upasuaji. Nikamwambia mimi tayari sisikii kule kwenda kwa upasuaji kwa sababu hii hali ya kuwa nimepata hawa watoto na hizi hali wenyewe hawa watoto ni kwa sababu ya huyo mafarakano sikuweza kujifungua kwa amani. Hao watoto wote nilijifungua kupitia operation. Hao watoto wote wanne. Sasa alipokuwa ananishauri niende kwa operation tena nyingine, nikawa mimi sitaki kwa sababu nasema si mimi itafikia wakati nitakufia huko. Kwa sababu sasa kila wakati ni mimi nakupasuliwa. Na nilikuja nikaona mtumishi wa Mungu Emmanuel Kiadi aliniambia nisiende kupasuliwa tena. Na nikakaa hivyo. Nikajifungua mtoto wangu wa nne, sikurudi tena. Nilipojifungua mtoto wa nne kupitia operations, sikurudi tena kupasuliwa tena kwa sababu ya mtoto. Nilikuja nikapasuliwa 2018, nilikuwa nimepata ajali. Nikaumia, ndio nikarudi kwa hospitali nikapasuliwa. Kwa hivyo hili nimeshauriwa niende nifanyiwe upasuaji, lakini sikurudi kufanyiwa upasuaji.
Na kuna hiki kipindi ambacho ni kurejesha nyuma kidogo, mtumishi wa Mungu alikuja akakushuhudia na baadaye ukaona kwamba ni wapi ulitelezea, ni kwa mama.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, lolote lishaifanyika kuleta maridhiano wewe na mama?
Hilo limeshafanyika. Niliporudi kule, mhubiri alinielekeza niende nimuone mama na nimuombe msamaha. Lakini kipindi hicho yule mamangu alikuwa anaugua. Mhubiri alisema tu, wewe enda. Mamangu hana fahamu, aliugua ugonjwa wa kupoteza fahamu, amekaa miaka. Hata mimi kabla sijaoleka nimemhudumia miaka 27. Sasa akanambia enda ushike huo mkono wa mama hivi. Mwambie mama nisamehe. Utakuwa umemwambia Mungu kwa sababu yeye fahamu hazitamjia. Lakini Mungu atakuwa anaona kile umefanya. Na nikafanya hivyo. Ndio.
Kufikia sasa wewe na mama ni marafiki?
Ni marafiki. Mwanzo mtu akienda nyumbani atamuuliza, jambo la kwanza atamuuliza, Charity yuko wapi? Anakuja lini? Sasa mimi niko mbali na kazi, nikifika nyumbani mpaka niende nimuone. Hata saa hii na nilikuwa na nimepanga kwenda huko wiki ijayo kumuona. Nikifika anafurahi sana. Atanihagi tuongee, japo tutaongea tu mami, aniulize habari za watoto, tukimalizana akili imetekwa. Lakini akiniona anafurahi sana kwamba nimeenda.
Ninalofurahi mimi mwenyewe hata na mtazamaji ni kwamba licha kuwa kulikuwa na mfarakano kidogo na kuteleza kwa ulimi, lakini Mungu ambaye ni wa kuleta uridhiano yani, na wanasema kwa kimombo reconciliation, ni kwamba Mwalimu Charity naye pia ameweza kuridhiana na mama na hali ambayo imeweza kumuondokea.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kile tu nikurudishe nyuma kidogo tena, ni kwamba Wale wanarika miaka yako, wakati ugonjwa wamegundua kwamba uko na ugonjwa huu ambao ugonjwa hata madaktari wenyewe hawakukwambia ni ugonjwa upi kulingana na vipimo vyao.
Ndio. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Je, katika zile kejeli zao uliweza kustahimili vipi? Ama tegemeo lako lilikuwa ni lipi? Ama mahali gani ambapo ulikuwa unapata kwamba hii ndio hifadhi ya moyo wako, wewe mwenyewe ukatulia hapo kwamba licha kuwa kuna changamoto hizi, kuna shutuma, kuna kejeli, kuna nini, lakini kuna mahali ulikuwa unaegemea, unasema hapa ndipo tulizo langu. Ilikuwa ni wapi?
Mimi hayo yote ilikuwa yatendelea, vikwazo nilikuwa nazo tu, watu wengi walikuwa wameniambia nimetoa mimba. Hata kanisani kuna wadada wale walikuwa wakinifuata wanasema, wewe uko kanisani si unadanganya wahubiri, alafu hizi mimba unazotoa kila wakati. Maana nilikuwa niko yellow yellow, hata siwezi, nasikia kufadhaika. Lakini hayo yote nasikia nikienda nikishirikisha kwa mhubiri, mwambie mimi nimepata hili na hili, mhubiri ananipa kunituliza. Anaambia kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Hata nilipokuja kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu alikuja akaniambia kwamba kuchelewa kupata jambo si kusema kwamba wewe hutapata. Siku ni moja, Mungu tunayemwomba ni huyo. Na pale umejua, pale mmejua shida ile ulipatia wapi, hapo ndo Mungu atakujibu. Sasa nimekuwa nikipambana hivyo, lakini nikilemewa sana, wahubiri walikuwa wakinisaidia sana. Asubuhi naweza kuwa nimeamka niko damu zinamwagika, lakini nasikia enda kanisani, enda kanisani, nahimizika niende kanisani. Nitapigia simu mhubiri, mwambie pastor, mimi niko hapa kwangu nataka kuja kanisani, lakini zile hali nilizo nazo siwezi. Pastor sasa ni ngoja nikuombee. Basi mhubiri ataniombea, akisema amina, nitakaa hapo. Baada ya nusu saa nitaenda kanisani na nitapewa kutulia mpaka ibada ishe. Lakini nikifika nyumbani tu shetani ameniandama tena. Ndio.
Kanisani kuna amani, ukifika nyumbani mambo tofauti.
Nikifika nyumbani mambo ni tofauti.
Ndio hilo uchungu sasa.
Ndio hili neno la uchungu sasa. Ndio.
Ashukuriwe Mungu.
Amina.
Katika taaluma yako wewe ni mwalimu.
Ndio.
Je, kuna wanafunzi wawili ama mmoja ambaye pengine wewe ashapitia mikononi mwako na ukamuongoza na ukamfundisha akafaulu, ambaye wewe mwenyewe ukiangalia unaweza jivunia kwamba ni mikono yangu?
Kwa hili?
Mbali na ushuhuda, katika taaluma yako ya ualimu, kuna yule mwanafunzi ambaye unajivunia kwamba yule alipitia mikononi mwangu?
Okay. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Wako, si mmoja, wako wengi.
Ni wengi. Sasa ili ndio nikulete karibu, ni kwamba Mungu alikuweka hai ili hawa pia wewe licha kuwa kuna udhaifu fulani, wewe uwaongoze, uwafundishe na waweze kufaulu.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio unaona baadhi ya zile talanta ambazo Mungu ametupa katika maisha, mojawapo ni hii taaluma ya ualimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na je, kwa ajili tu ya kufupisha huu ushuhuda, kwa ajili ya mtazamaji, unaweza mwambia vipi?
Kwa mtazamaji, mimi nasema Mungu anaweza, na naomba sana sana kumwachia huu ushuhuda wa mtumishi wa Mungu na kutia jinsi anavyoweza kutia watu moyo kwamba shida inapompata mtu si kwamba ni mwisho wa maisha, lakini Mungu yupo, anaweza. Na kule kuteseka sana ama kufadhaika sana sio kusema kwamba Mungu hatajibu. Mungu atajibu, maana yeye anajibu kwa wakati.
Amina, amina.
Amen.
Ashukuriwe Mungu kwa kuwa pamoja nasi tangia kipindi hiki chote, na si kwamba kuchelewa kupata kitu ndipo umekosa, lakini wakati wa Mungu utafika.
Amina. Ndio.
Hilo ndilo mtazamaji umeweza kusikia, na nikukumbushe tu ni kwamba aliweza kuzirai Mama Charity kuanzia saa 2 akajipata ameamka hospitalini saa 6 usiku.
Ndio. Ndio.
Kwa haraka tu, haya ni zaidi ya masaa 16 ambaye alikuwa hospitalini, na kilichofanya hadi afikie hapo ni kwamba kuna uchungu. Je, mtazamaji, wewe umesikia ushuhuda, mimi nimeusikia ushuhuda, umeweza kuniponya mahali, lakini neno uchungu ndilo lililomletea haya yote ambayo alipitia zaidi ya miaka
4.
34 akipitia katika mateso haya.
Ndio.
Neno lilikuwa ni uchungu. Kwa hivyo jitenge Na uchungu. Na uchungu huu aliupata kutoka huko kwa wazazi, akaingia nao katika ndoa. Je, huu mwanao utamwambia vipi?
Mwanangu nitamwambia kwamba ashikilie Mungu, maana Mungu wa mwanzilishi ndo Mungu muweza wa yote. Na katika hayo vile alivyoweza kuniokoa mimi na kifo kwa sababu ya uchungu, hata yeye asione kwamba kuna ugumu katika maisha. Mungu yuko na Mungu anajibu kwa wakati.
Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi tangia mwanzo mwa ushuhuda huu. Kupitia kwa maombi ameweza kutembea katika matibabu mbalimbali, katika zahanati, hospitali kubwa, lakini ndani ya Mungu huyu wa mama mwanzilishi, Mama Charity aliweza kupata uponyaji baada ya miaka 34. Je, wewe unahangaishwa na lipi? Je, wewe unasumbuliwa na lipi? Kumbuka ya kwamba hii ni kwa hisani ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, makao makuu hapa Mariakani. Wewe unayetazama, wewe unayesikiza ushuhuda huu, hata Mungu hajakuacha wewe pia. Anaweza kukupa jibu na kukawia, sio kwamba umekosa, bali utapata. Nimekuwa wako mtangazaji wa zamu kwa siku hii ya leo, Imbali Nixon. Ungana nasi pia katika kipindi kingine cha Ushuhuda, majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hadi wakati huo, barikiwa na Mungu azidi kuwa pamoja nawe. Asante sana.
Asante.
Wapendwa, jilindeni sana.